Mwamba Prince Dube, mshambuliaji wa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, ana balaa zito ndani ya uwanja katika eneo la ushambuliaji kutokana na kasi yake ya kupenda kufunga huku akiachia tabasamu ambalo limeweza kumfanya akawa anaitwa Smile Killer, muuaji anayetabasamu. Dube ni nyota mpya wa Yanga ambaye alibuka hapo akitokea kikosi cha Azam FC, matajiri wa Dar es Salaam ambao wanatumia uwanja wa Azam Complex katika mechi za nyumbani, na tayari wamecheza mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Pamba Jiji walipotoshana nguvu. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Azam FC 0-0 Pamba Jiji. Dube amekuwa na balaa zito ndani ya kikosi cha Yanga kwenye mechi ambazo anacheza licha ya kushindwa kufunga mabao mengi katika nafasi ambazo anazipata. Hii inamaanisha kwamba akiwa makini na akiendelea kuwa na kasi hiyo ya kutengenezewa nafasi na kujaribu kufunga atakuwa bora katika mechi zijazo. Kumbuka kwamba kuna vita kubwa eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga. Kuna Clement Mzize, mwamba mwingine anaitwa Kennedy Musonda. Hawa wote ni washambuliaji, na usisahau kwamba yupo mshambuliaji aliyekuwa ndani ya kikosi cha Simba, Jean Baleke. Chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Dube amekuwa na zali la kupata nafasi kwenye mechi anazocheza, ikiwa inaonyesha kuwa ni mshambuliaji anayependa kazi yake. Na ikumbuke kwamba kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Yanga katika mchezo wa ligi kuu bara, alikosa zaidi ya nafasi 5 za wazi. Rekodi zinaonyesha kuwa ilikuwa ni dakika ya pili, dakika ya 18, dakika ya 21 na dakika ya 31. Mashuti yake yote yalilenga lango, lakini yaliokolewa na mlinda mlango Chalamanda ambaye alikuwa kwenye lango la Kagera Sugar. Hivyo kuna kazi kubwa ambayo itafanyika kwa Dube, akiongeza umakini, kuna balaa zito linakuja kwa wapinzani. Kumbuka kwamba kwenye mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBESA ya Ethiopia, Dube alifunga bao pekee la ushindi kwa dakika ya 45 wakiwa ugenini. Licha ya kukosa nafasi zaidi ya mbili, inaonekana anazidi kuimarika taratibu. Gamondi kwa ushindi ambao amepata ugenini ameweka wazi kuwa ni jambo la kushukuru kupata ushindi ugenini, kwa sababu sio kazi rahisi kupata ushindi kwenye mechi za kimataifa ugenini. Hivyo wanajipanga kufanya kazi kwenye mechi ambayo watacheza uwanja wa New Amaan Complex unaotarajiwa kuchezwa Jumamosi ya Septemba 21, 2024. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.